Why are you killing professionalism in this country? Because even if we check the kind of the CS that you are having, they are not professional.
Ukicharge hapo ina charge simu na bado ina receive Also kucharge inakuanga tu
Huwezi niambia ati pesa zenye wanajeshi wanakula ni mingi kuliko ile inaibiwa katika serikali yako. Rudishia wanajeshi lunch yao. Hiyo nimemaliza hivyo. Number one, ile the first murder concerning the maandamano, wale wenye walikuja. Mimi personally niliona the CS for Interior akienda kuguza ID, alikuwa anachafua evidence. Unataka kuniambia ati huyo mtu alisombwa ama huyo ni mpango ya serikali? Asanteni.
Kiti kwa nafasi yako ambayo umenipea leo na wale ambaye wamehudhuria bunge hii ya leo. Naenda kwa mada. Mada ya kwanza ambayo inasema kwa ni kweli maandamano ambayo ilikuwa imetendeka wakati wa maandamano, wizi ambayo ilikuwa imetendeka wakati wa maandamano ilikuwa imepangwa, na ilikuwa imepangwa na serikali William Ruto, ikiongozwa na William Ruto.
Jamaa amekasirika. Mwalimu, ongea, ongea, ongea.
Mali ya watu ambayo ilikuwa imechomwa, uharibifu ambayo ilikuwa imetendeka Nairobi, Kiambu na hizo kaunti 27 ambayo maandamano ilikuwa imepangwa na William Ruto ikiongozwa na Yesa.
Yeye anabaki kwa serikali ni boss wana hawa. Yes, ni nani?
Sasa mimi nataka kuambia wananchi, sisi kama wale ambayo wenye tulikuwa tunaunga William Ruto mkono kwa sababu ya kazi yake, lakini ameenda kinyume. Tumetoka wote.
Hapo.
Tumetoka wote. Kama Mjaluo anajua ako hapa anaunga serikali mkono. Acha niwaulize nyinyi wananchi, sasa mkikaa hapa, ni kweli kuna mtu mwenye atamka tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2027 kupigia William Ruto asubuhi? Ni wewe peke yako.
Nyumba watu wamekasirika.
So mimi nataka kusema hivi, kwa hiyo mada, uharibifu ya mali ambayo ilikuwa imetendeka Nairobi CBD na Kiambu na koti kuchomwa na kituo cha polisi kuchomwa na kule vile vile huko Embu, ilikuwa imepangwa na William Ruto pamoja na Murkomen. Hao watu wawili ndio wanajua chenye ilikuwa inatendeka. Walijua wananchi wamechoka na William Ruto, sasa watume watu wakipewa 500. Ati chukua hii 500 pea wazee kwa sababu hawana meno, wakunywe pombe na maharagwe. Alafu anatuma Yesa achukue 200 kwa sababu jensi wako na meno. Chukua hii 200 ununue haramu kunywe, nukunywe githeri.
Hey.
Kunywe githeri. Kula githeri na haramu. Sasa tuwezi kubali hizo mikakati mbovu, hatutaki sisi kama wananchi. Tuko macho, tutahakikisha ya kwamba William Ruto asubuhi na mapema nyumbani, Mudavadi nyumbani, Wetangula nyumbani. Na acha niwaambie kwa hiyo mada, yeyote awe mbunge, awe governor, awe MCA mwenye anatembea na William Ruto pamoja, ati amebeba bagi chafu anatembea, William Ruto ako huku na ako huku. William Ruto ako huku na ako huku. Wote nyumbani. Jipange, sisi kama wananchi tutakuwa na nyinyi. Mada ya pili, wanajeshi kunyimwa lunch. Wanajeshi kunyimwa lunch. Hii kitu ni uharibifu katika nchi na tuwezi kubali kitu kama